Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote. Mambo vipi mtazamaji wa J&R Mtita TV, ni wakati mwingine tena tuko na exclusive ya uchambuzi interview kuelekea mchezo wa klabu bingwa Afrika Simba dhidi ya The Red Castle Wydad Casablanca, mchezo ambao unachezwa majira ya saa 4 kamili za usiku kwa saa za Afrika Mashariki, na niko na mchambuzi hapa Michael Hyera, tutaenda kudiscuss kuhusiana na mchezo wa leo ambao utapigwa majira ya usiku saa 4 kwa saa za Afrika Mashariki. Nimeona tayari kuna baadhi ya mashabiki wa soka kutoka hapa nyumbani wakiwa wanahusisha hizi mvua ambazo zinanyesha Dar es Salaam na kule Morocco, kwani kunahusiana na nini? Mimi sijafahamu, labda unaweza kufahamu, basi maoni yako niachie hapo chini. Lakini pointi ya msingi, fanya kusubscribe, pia tufollow kupitia page zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram kote tunapatikana kwa jina moja tu hilo la J&R Mtita TV. Lakini pia nitakupa habari njema hapo baadaye kuhusiana na wadhamini wetu ambao unawaona hapo chini kwenye hiyo bana hapo chini. Mzee baba, mambo vipi?
Bwana shwari, inakuwaje?
Shwari.
Kama kawaida.
Nikajua leo sitakukuta kwa hali ya hewa kama hii.
Sasa unajua kazi inabidi ufanye, kwa sababu anasema unapoomba kazi unasema uko tayari kufanya kazi kwenye mazingira yoyote.
Ndio haya hapa mazingira yote yenyewe.
Kwa mazingira yote ukiona kuna madimbu unapiga mbizi unaenda, ukiona jua kali unatembea na kitambaa chako unafuta majasho unaenda, vyovyote itakavyokuwa, lakini lazima ufanye kazi. Yeah.
Sawa. Mchezo ambao tunaenda kuangazia kiukubwa zaidi leo ni kuhusiana na Simba na Wydad. The Red Case wenyewe ajiita miamba miekundu. Miamba miekundu wanakutana na wekundu wa Msimbazi. Wote hawa ni wekundu. Mchezo wa kwanza Simba akiwa tayari tunamuona amepata ushindi wa bao moja, tayari ana faida. Leo mchezo wa marudiano pale Morocco, Casablanca, kwenye dimba la Mohamed wa tano. Unadhani utaenda kuwa mchezo aina gani? Kwa sababu tunaona Wydad rekodi zake nyumbani huwa hapendi kupoteza wala hahitaji kupoteza kwa sababu ni bingwa mtetezi.
Ni miongoni mwa mechi ambazo kwenye ligi ya mabingwa kwa weekend hii ni mechi kali, kwa sababu hapo unazungumzia timu moja ambayo ni bingwa mtetezi kwa maana ya Wydad, lakini unaizungumza timu ambayo inatamani kuenda kwenye hatua ya nusu fainali kwa misimu mitano hii, misimu sita ya hivi karibuni. Wamepambana sana kufikia kwenye hiyo hatua, lakini wanaona kwamba muda utafika na wataenda kwenye hatua ya nusu fainali. Kwa hiyo ni mechi ambayo unaiangalia kwa ukubwa wake, kila mmoja anataka kufanya kitu ambacho kitoka kama alama kwenye maisha yake. Wydad hawatamani kuwa na historia kwamba aliishia kwenye hatua ya robo fainali wakiwa mabingwa watetezi, kwa sababu ni historia ambayo itabaki milele, itaishi hivyo kwamba bingwa mtetezi aliondoshwa kwenye hatua ya robo fainali na aliondoshwa na Simba Sports Club. Lakini Simba nao wanatamani kwamba iwe ni historia nyingine kwao. Waliwahi kuwatoa mabingwa watetezi 2003, walimtoa Zamalek, lakini ilikuwa ni kwenye hatua ya kwenda nusu finali, I mean kwenda hatua ya makundi. This time around anakutana na bingwa mtetezi, lakini safari ikiwa ni tofauti kwamba hii ni nusu finali. Kwa hiyo unaweza kuona kuna mazingira hayo ambayo kila mmoja anatamani kuifanya mechi ya leo kuwa kama ni daraja la kwenda kwenye yale mafanikio ambayo anatamani kuyafanya. Na ukiangalia jinsi ambavyo walimu wa timu zote mbili walikuwa wanaizungumzia mechi, kwa sababu wao ndio wanaweza kawa na ile preview ya mechi jinsi ambavyo inaenda kwenda. Kwa maana wao wanaweza akakupa mpango ambao unatamani kuona kwenye mechi na kile ambacho kitafanyika, na wao pia wanaweza akatoa taswira kwamba hii itakuwa ni mechi ya aina gani. Concentration ipo kubwa kwa kiasi kikubwa sana. Ukiwaangalia Simba Sports crew ambayo imeenda, kuna viongozi wengi wakubwa ndani ya klabu wamekwenda kuungana na timu, lakini pia hata Wydad, rais wao jana alionekana kwenye viwanja vya mazoezi. Ni moja kati ya kitu cha kuinspire na kufanya mchezo pia uonekane ni mkubwa zaidi. Ukiwatizama pia mashabiki wa Wydad nao pia anatamani kuiona mechi ikiwa ni nzuri kwa upande wao, kwa maana ya kuandikisha ushindi. Kwa hiyo kimtazamo wa kawaida bado inabakia kuwa ni mechi ambayo inaweza kuwa ngumu, lakini ugumu mwingine pia unakuja baada ya Simba kushinda nyumbani. Alishinda kwa goli 1-0 ambalo ni goli ambalo kwao linapa matumaini kwamba Tunaweza tukafanya vizuri. Yaani ile goli ambalo sisi tayari tunalo linaweza likatupeleka kwenye hatua ya nusu finali. Na wakiamini pia kwamba wanaweza kaenda na mpango tofauti kidogo tu na ule ambao alitumia kwenye mechi ya kwanza na mechi ikawa nzuri. Ndio maana hata ROBERTIHNO alituhakikishia kwamba kwenye mechi ya leo ambayo anaenda kucheza itakuwa na surprise. Ndani ya kikosi kunaweza kukawa na mabadiliko makubwa ambayo inawezekana hayakutegemewa leo anaweza kuyafanya kwa sababu ya kile ambacho anatamani kitokee ndani ya uwanja. Lakini matokeo pia goli 1-0 ambayo alipatikana Dar es Salaam ni kama anawapa deni Wydad, wakiamini kwamba tunatakiwa kuanza mechi kwa pressure kubwa zaidi, turudishe kwanza ile goli ambalo wao Simba alipata kwenye uwanja wa nyumbani, then tuanze sasa kutafutana kwenye 1 na 2, tuone nani ambaye anaweza akamaliza vizuri kwenye mchezo. Kwa hiyo kwangu mimi bado inabakia kuwa ni mechi ambayo haijaisha, kwa sababu Simba bado ana nafasi ya kwenda kwenye hatua inayofuata ya nusu finali na faida ya goli moja ambalo wanalo. Lakini Wydad wao wanaamini rekodi zetu kwenye uwanja nyumbani, mara mwisho walipoteza dhidi ya Kaizer Chiefs kwenye hatua kama hizi za mtoano, dhidi ya Kaizer Chiefs misimu 2023, misimu kama mitatu hivi iliyopita. Kwa hiyo unaweza kuona walifungwa goli 1-0 pale pale kwenye uwanja wa nyumbani, wakaenda South Africa wakasuluhu. Kwa ni mechi ambayo wao wanaamini kwamba this time around wanatakiwa kushinda ili kwenda kwenye hatua inayofuata.
Mashabiki wa soka, wadau wa soka baadhi wameshaanza kutengeneza yale maneno kwamba kama kuna uwezekano mdogo sana wa Simba kuweza kufuzu hatua ya kwenda nusu fainali. Wameanza kutengeneza kwamba ile mijadala, mwalimu inabidi akadefense, mwalimu inabidi akapange mabeki wengi, viungo ambao wataocheza wao wa kuzuia zaidi. Unadhani Simba atakiwa aingie vipi leo kutokana na mchezo ambao kwa leo, japokuwa kocha amesema yeye anaenda kufanya surprise?
Sio rahisi kwenye mpira wa miguu kuzuia kwa dakika 90. Dakika 90 zile ni nyingi sana kuzuia. Yaani ukiona lengo tu kwamba nitakaa nyuma ya mpira niwe na meza mashambulizi ambayo analetewa kwenye lango langu, itakuja muda tu ambao utachoka. Yaani itakuja muda ambao utafanya kosa la kawaida sana, kila mtu atabaki anashika kichwa kwamba hii imekuwaje, timu imepoteza. Njia nzuri ambayo unaweza ukawa nayo ni kuwa na balance. Yes, uwe na wachezaji ambao wanaweza wakazuia vizuri, lakini wakati huo pia wanaweza wakawa wanatengeneza nafasi kwenye mechi ya mpira miguu. Na unajua kuzuia dhidi ya timu kama Wydad, kuna vitu viwili kwenye mpira vinatokeaga. Kuna wakati ambao unakutana na timu ambayo inakusababisha ufanye makosa, alafu kuna timu ambayo inakusudia ufanye makosa yenyewe itumie makosa. Sasa kama utaenda kukaa nyuma na kuzuia muda mwingi zaidi, inaweza ikawa ni faida kwao kwamba watakulazimisha sasa kufanya makosa ambayo wao wataenda kunufaika nayo. Kwa hiyo ni moja kati ya kazi ambayo itakuwa ni ngumu sana. Mwisho siku na pressure ambayo unaenda kukutana nayo kwenye uwanja wa Mohamed wa tano inaweza kufanya ukacommit kosa ambalo litakuwa linaweza ikaonekana la kawaida, lakini kosa ambalo timu inaenda kugharimika kwa maana ya kupoteza. Kwa hiyo sio mechi ambayo unaweza kumuona Simba unamshauri aingie akiwa na defense zaidi. Sio pia mechi ambayo unamshauri Simba aende akiwa anafunguka zaidi kutokana na ubora ambao Wydad wanao. Kwenye hii mechi mimi kwangu nachokiona ni kwamba Simba ana faida kwa maana ile goli moja ambalo ameweza kulifunga kwenye uwanja wa Mkapa. Sasa njia ya kulinda goli, always nasema goli linalindwa na goli lingine. Hiyo ndio njia pekee ya kulinda goli kwenye mechi ya mpira miguu. Sasa unawezaje kulilinda goli kwa goli lingine? Ni lazima uwe na timu ambayo itakuwa na balance nzuri. Unaweza kuwa na wachezaji ambao wanaweza kuwa wazuri mkiwa mna mpira, unakuwa pia na wachezaji ambao watakuwa ni wazuri mkiwa hamna mpira. Hapo tafsiri yake ni kwamba utakuwa na wachezaji ambao wana work rate kubwa zaidi. Hicho ndio kitu ambacho cha kwanza Simba anahitaji kuwa nacho, work rate ya wachezaji iwe kubwa zaidi. Kama alikuwa na work rate ya 5.5, leo hiyo ina work rate ya 9.5 au 8.5, angalau iwe 7.5. Huyu ndiye mchezaji ambaye ameperform kwa level ya chini, au angalau na 7.5 kati ya 10. Kwa maana kama ni asilimia tungesema asilimia 75 ya nguvu kazi yake ameitoa ndani ya uwanja. Kimbia zaidi, fanya majukumu yako mara mbili ya yale ambayo unayafanya bila kusahau jukumu lako la msingi ambalo umeenda kulifanya kwenye kiwanja. Hapo ndipo ambapo anaweza akapata hiyo faida kwamba anaenda kukabiliana na Wydad. Lakini mimi kwangu sidhani kama ni rahisi hivyo kwamba Simba shughuli yao imeisha na mechi imeishia hapo, kwa sababu kwanza kuwa na goli moja sio dhambi. Kuna timu ambazo zimewahi qualify na goli moja ile ambayo walipata kwenye mechi yao nyumbani, lakini bado akapata hiyo faida. Kwa hiyo ni kazi ngumu, wanasema kushikilia bomba kwa dakika 90, lakini sio kwamba jambo ambalo haliwezekani. Kuna ugumu, lakini neno haiwezekani kwa Simba leo ni neno ambalo halitaki kuwepo kwenye midomo ya watu.
Sasa kwa ulivyowaona Wydad, Katika mechi ambayo amecheza na Simba, japokuwa amepoteza kwa bao moja hapa nyumbani, ubora wao umeuona wapi zaidi? Huwa wanatumia zaidi kucheza mchezo aina gani?
Wydad wao ni miongoni mwa timu ambazo Mwalimu Garrido amezibadilisha kwa namna moja ama nyingine. Mwalimu aliyepita Walid Regragui alikuwa na mpira fulani wa kasi sana, na ndio mwalimu ambaye aliwapa kombe msimu uliopita, aliwafunga Al Ahly. Lakini ule mpira ni kama umebadilika kwa kiasi fulani, hawana ile kasi sana ambayo wanaitumia kwenye mechi zao nyingi, na wako slow kwa baadhi ya maeneo, lakini wako committed sana kwa jinsi ambavyo wanacheza. Ukitizama mechi yao iliyopita dhidi ya Simba ambayo alicheza Dar es Salaam, ilikuwa ni mechi ambayo moja kati ya kitu ambacho alikifanya ni kuwa na viungo watatu katikati ambao wote wanaweza kufanya kazi nzuri. Daud alikuwepo kwenye eneo la kiungo, mmoja kati ya watu ambao alikuwa anaweza sana kukata umeme, kwenda kuchukua mipira pale ambapo inakuwa inapotea, lakini pia kuituliza mechi kwa ujumla wake. Kwenye eneo la ulinzi pia alikuwa na Zola Kiaku ambaye ukiangalia performance wise alikuwa na kazi nzuri kwenye eneo la ulinzi, japo aliruhusu goli moja kufungwa, lakini bado ulimuona jinsi ambavyo alikuwa na performance ambayo kwake inaweza ikawa ilimsaidia kuperform kwa kiwango kile ambacho alikuwa amekionyesha. Wanao pia wachezaji kama Ya Jablin, mmoja kati ya wachezaji ambao kwao ni muhimu kikosini, mchezaji ambaye ana vitu vingi sana ambavyo anavijua mguuni kwake, ana uwezo wa kuichanganya ama kuivuruga safu ya timu pinzani, kuwasababishia pia makosa ambayo tunayataja kwamba mnaweza mkafanya. Kwa hiyo ukiangalia aina wachezaji ambao Wydad wanao kwa wakati huu, kuna wachezaji ambao wamebadilika tofauti na wale ambao walikuwa kwenye msimu ambao walitoa ubingwa. Hata falsafa za kiuchezaji pia kwa kiasi fulani zimebadilika. Simba alicheza dhidi ya Raja, ile ndio ilikuwa Wydad pia miaka miwili mitatu iliyopita. Nao walikuwa na kasi vile vile, yani muda mwingi wanatamani kukimbia zaidi, lakini muda huu hawaoni kama akiwa na kasi zaidi, japo mpira wa miguu hauishi kwa mazoea, unajua. Inawezekana mechi ya leo akaenda na package nyingine tofauti, nao akaingia wakiamua kukimbia zaidi ndani ya uwanja, watumie mipira mirefu kwa sababu wako nyumbani, watatamani kufunguka zaidi na kupressurize. Kwa Simba anaweza akaingia na hiyo njia. Kwa hiyo kwa jinsi ambavyo wanacheza wamebadilika kwa kiasi fulani ndani ya uwanja kwa sababu ya aina mwalimu ambaye wanaye, kile ambacho anakientertain, lakini pia jinsi ambavyo wachezaji ambao yuko nao kwenye team wanaweza kufanya. Lakini naweza kuamini pia leo hii wanaweza kubadilika kwa sababu kwenye mechi iliyopita alimkosa striker wao Sambu kwenye eneo la ushambuliaji, ambaye ukimwangalia kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika na magoli matatu. Alikosekana kwenye mechi iliyopita. Goalkeeper wao nafikiri pia leo hii hatakuwepo goalkeeper wao namba 1. Bado atabakia kwa goalkeeper ambaye alidaka kwenye mechi iliyopita Dar es Salaam. Kwa sababu goalkeeper namba 1 alifanyiwa operation ya goti mwezi Machi. Sasa mwezi Machi, sasa hivi mwezi wa 4 huu bado hajarecover, japo ameanza mazoezi mepesi, lakini unategemea kumuona goalkeeper yule ambaye alianza kwenye mechi iliyopita akicheza. Kwa hiyo kwenye eneo la ushambuliaji kurudi kwa Sambu ni moja kati ya kitu ambacho kinaweza kuwa threat zaidi kwa Simba. Wanahitaji kuwa makini kwa sababu ni moja kati ya washambuliaji ambao unajua nature yake anatokea Cameroon. Washambuliaji wa Cameroon unajua kwenye energy wako vizuri, kwenye kasi pia wako vizuri na wako wazuri sana kwenye eneo la mipira ya juu. Kwa ni moja kati ya kitu ambacho inawezekana akawa na tahadhari nacho kwa sababu wanacheza na timu ya aina hiyo. Lakini wanaweza pia wa kupiga pinpoint passes kutokea kwenye eneo lao la chini wakiwa wanajizuia kuivusha kwenda kwenye eneo la kushambulia. Kwa hiyo ubora pia kwenye mipira ya juu unategemea kumuona Inonga pamoja na Onyango wakiwa na ile height yao wanatumia vizuri zaidi kwa ajili ya kusave hizo hatari ambazo zinaweza kaenda kwenye goli lao.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?